Tumwangazie Skudu. Ni mchezaji ambaye anatoka Marumo Gallants na utambulisho wake umekuwa na mbwembwe sana na amestahili.
Nafikiri nimejaribu kuangalia wasifu wake wa kiuchezaji. Nafikiri imebainishwa sana kuhusu pengine uwezo wake wa kufanya dribbling. Nafikiri ndio imekuwa kama ni silaha kubwa na ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa zaidi na ndio kitu ambacho kimeonekana kama vile kina nguvu zaidi kwenye mchezo wake. Lakini nafikiri pengine tukiangalia aliyetoka na aliyeingia, kwa maana kwamba nafikiri amepishana na Morrison hapo, hasa kulingana na matumizi ambayo atakwenda kukutana nayo pale Young Africans, kwa maana nategemea atakwenda zaidi kutumika upande wa kushoto, japo anaweza kucheza kulia, lakini vile vile anaweza kucheza kama namba 10 itakapokuwa imehitajika yeye kutumika kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo nikijaribu pengine kuangalia wasifu wake na yule ambaye amepishana naye, nahisi kama vile amekuwa ni upgrade kiwasifu, kiuchezaji, kwa maana kwamba anaweza kwenda kuofa zaidi ya yule ambaye alikuwepo, kwa maana kwamba anaweza kwenda kuongeza element ama chachu zaidi kwenye eneo la kushambulia, lakini vile vile ana sifa ambazo zinaweza kumfanya akaweza vile vile kumsaidia kikamilifu mlinzi ambaye atakuwa anasimama nyuma yake. Kwa maana kwamba nimejaribu kumfuatilia, nimeona kwamba licha ya kuzungumziwa zaidi kwa uwezo wake wa kuchakarika na mpira, hatari yake ambapo anayokuwa nayo anapokuwa anafanya dribbling zake, nafikiri pengine ukijaribu kumwangalia, nafikiri kitu ambacho ni hatari zaidi kwa mtazamo wangu mimi ni kitu ambacho anakifanya anapokuwa hana mpira, kwa maana ya off the ball movement, kwa maana anapokuwa hana mpira, safari zake anazokuwa anazifanya kwa kiasi kikubwa ndizo ambazo nafikiri zinakwenda kumfanya awe ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa sana katika timu ya Young Africans. Kwa maana kwamba kwa kutizama kwa nini amesajiliwa, nimekuja kugundua pia hata kwa nini mtu kama Kibabage pengine alitambulishwa mapema sana, kwa maana kwamba anakwenda kuwa ni mnufaika wa kwenda kusimama nyuma ya Skudu, kwa maana kwamba ile mbavu atapata kutembea nayo vizuri sana, kwa sababu ninapozungumzia movement za mtu kama Skudu na uwezo wake ama wasifu ambao unamruhusu vile vile kucheza nyuma ya mshambuliaji, kiasili anapenda kupokea mpira akiwa pembeni, lakini ana vijinasaba na vitabia ambavyo vinamfanya apende kwanza kuingia ndani, kwa maana kwamba
Yaani anapenda atoke pembeni aingie ndani, anarudi pembeni tena.
aingie ndani, na sio tu kutoka pembeni, na mara nyingi sio kutoka pembeni, yani akishaanza safari ya kuingia ndani anaachia mpira alafu inaanza sasa safari nyingine, kwa sababu nimezungumza hatari yake anapokuwa zaidi hana mpira. Kwa hiyo anapofanya harakati za kuingia ndani anakwenda anaacha ule mpira alafu anaanza safari nyingine kwenye maeneo ambayo anakuwa ni wazi na anakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tuangalie sasa nini ambacho kinaweza kikatokea kulingana na watu ambao wanakwenda kukutana nao. Kwenye eneo la namba 10 kuna Aziz Ki. Nafikiri ukijaribu kuangalia moja kati ya silaha kubwa za mtu kama Azizi ni uwezo wa kupiga mipira kwenye njia na kutengeneza zile tunaita pasi funguo ama key pass. Kwa hiyo anapokuwa ana combine na mtu ambaye ni mwepesi kuingia ndani akaachia alafu akatafuta sehemu nyingine akatafuta uwazi akaingia, nafikiri unakuwa umetengeneza mazingira ya Azizi kuwa na wepesi wa kutimiza jukumu lake la msingi, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye yuko tayari kukimbia pale tu anapokuwa ameshaachia mpira kutoka kwenye eneo ambalo ameanzia. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia katika namna ambavyo anajaribu pengine kutengeneza nafasi kutokea pembeni, ni mchezaji ambaye of course ana dribbling nzuri, lakini anajua pia kubalance dribbling na wakati sahihi wa kuweza kupiga cross, na anapenda vile vile kupiga cross za mapema. Yaani licha ya kwamba wasifu wake unabainisha kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kupiga chenga, lakini ukijaribu kumwangalia katika utaratibu wa namna moja ama nyingine unakuja kugundua kwamba anaweza kupiga cross za mapema tu pale inapohitajika. Akipata mpira kuna wakati anapunguza makando kando yote, anaweka mpira mapema kwenye eneo la 18 ili watu waweze kumalizia. Mnufaika wa hichi anaweza kwenda kuwa nani? Nafikiri ni Kennedy Musonda. Unapomtumia kwenye eneo la namba 9, Kennedy ni mtu ambaye hata ukijaribu kuangalia aina ya magoli ya vichwa ambayo alikuwa anafunga msimu uliopita dhidi ya US Monastir pale kwa Mkapa, dhidi ya Geita Gold pale Chamazi, anapenda kuattack mbele ya mlinzi, yani anapenda kufika mapema kabla ya mlinzi wa katikati. Sasa unapokuwa na mtu mwenye desturi ya kupiga vichwa na ana tabia ya kupenda kumwahi mlinzi, tafsiri yake ni kwamba unahitaji mtu ambaye ana huduma ya haraka, kwa maana asicheleweshe. Akishapata mpira anawaisha huduma, alafu hata ule mkimbio ambao mtu kama Kennedy anataka sasa kuufanya kwa mapema, unapata kunufaika, kwa maana kwamba anapata huduma ya mapema na mkimbio wake wa mapema unapata kuiana na kile ambacho kinatoka kule pembeni. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu ambacho anaweza kwenda kukiongeza zaidi kwenye eneo la kushambulia, lakini tabia ya kuingia ndani inaruhusu vile vile hata mtu kama Kibabage, Lomalisa wakawa na uwezo wa kuoverlap, lakini nimebainisha kwamba analeta zaidi ya yule ambaye ameondoka. Sasa hapa nakuja kwenye upande wa defensively. Defensively yupo vizuri, yani anaweza kuoffer kitu chenye uzito sana tu Kwenye kuisaidia timu kuzuia kwenye eneo la pembeni, kwa maana kwamba ana work rate nzuri, ana kasi. Sasa ile kasi yake ambayo inamfanya awe ni hatari sana kwenye dribbling na kwenye kufanya mikimbio anapokuwa ameshaachia mpira kwenye maeneo ya juu, yuko vizuri.
Na kwenye mikimbio yuko vizuri.
Ndio hiyo sasa movement ambayo anakuwa anaifanya anapokuwa hana mpira inamsaidia vile vile kumsaidia kikamilifu mlinzi wake wa pembeni pale ambapo timu inakuwa inahitaji kujilinda. Na kitu ambacho nimegundua kwenye desturi ya namna ambavyo anapenda kuisaidia timu kwenye kujilinda, anapenda kukabia eneo ambalo mpinzani anakuwa hamuoni, kwa sababu anaamini katika spidi yake.
Naam.
Kwa hiyo anapokuwa anajua kabisa sasa hivi mpinzani hanioni, anajua kabisa hata kama kuna mita 3-4 baina yangu na yule mwenye mpira, anaweza kufika kikamilifu kutokana na wepesi aliyokuwa nao. Kwa hiyo nafikiri anakwenda kuongeza kitu zaidi kwenye kushambulia, movement za hapa na pale. Nafikiri kuna chachu ataiongeza na anaweza akawa anakwenda kuwanufaisha hata wale ambao anakwenda kuwakuta pale Jangwani.
Mtaalam wa amapiano, soka amapiano, Skudu, Skudu Makudubela.
Soka mapiano, Skudu, Makudubela, ball dancer.
Kuna zile shibobo zile pia watu wanasubiri kuona baadhi ya mbwembwe mbwembwe zake. Ni mchezaji ambaye miguu yake ni miepesi sana.
Yeah, of course. Kwanza kuna mtu nilikuwa naongea naye kutoka Yanga siku mbili zilizopita kuhusu ishu ya namba 6. Akawa ananiambia wamechagua kumpa jezi namba 6 na wameamua kumpa pressure kubwa ya muda mrefu kwa sababu wanahisi uwezo wake anaweza kuendo hiyo pressure. Sio kama tunaelewana. Yaani uwezo wa huyo mchezaji namba 6 ambaye amekuwa anatangazwa kila siku, anapigiwa promo, wao Yanga wanahisi ana uwezo wa kuimili na kuimeza ile pressure, kwa sababu matarajio ya mashabiki ni makubwa sana kwa huyo mchezaji. Watu wanataka kuona impact ya moja kwa moja na uwezo mkubwa. Skudu miaka 33 ni moja kati ya technical gifted player. Yaani amebarikiwa ufundi mwingi sana. Nadhani katika hilo hakuna doubt yoyote kwa watu ambao wanafuatilia ligi ya South Africa watakuwa wanajua kitu gani ambacho namaanisha. Lakini pia hata mechi ya ambayo walicheza na Yanga, si ndio? Kwenye kombe la shirikisho, mfano ile mechi ya pili alitokea bench dakika 58, alikuja kuongeza uhai mkubwa sana katika eneo la kulia. Nikizungumza technical gifted namaanisha amebarikiwa ufundi mguuni, ni mwepesi, ana kasi, ana mikimbio, anajua asimame wapi kwa wakati gani na kwa muda gani. Mara nyingi sana ukimtazama movement zake huwa anashuka kabisa chini kabisa kwa fullback, anakuja kupokea mali. Akishapokea mali anafanya mikimbio kwenda katikati ya uwanja, kisha anaachia mpira, anarudi pembeni kureceive penetration au pasi mpenyezo ambayo inakuwa imepigwa na kiungo aidha namba 6 au namba 8. Anatanua uwanja kabisa, anakwenda pembeni karibu na kibendera cha kona, kwa sababu anaamini ana ujuzi mkubwa sana, na ili aoneshe zile nutmeg zake alizokuwa nazo mguuni, anatakiwa kuwa na uwanja mpana. That's why anakwenda pembeni kule kwenye zoni ya 15, zoni ya 18 ili kufanya maujuzi yake. Skudu yuko na chenga tatu common ambazo anazo, yani ni ngumu sana kumaliza mechi bila kupiga.
Hizi ni chenga zake pendwa.
Chenga ya kwanza inaitwa dragon step over. Ukimtazama Skudu jinsi ambavyo anapokea mpira, na nahisi mara nyingi sana atakuwa anacheza upande wa kulia kwa sababu ndo position ambayo anapenda zaidi. Atareceive mpira, atauvuta mpira kwa degree 45 mara mbili, kisha mlinzi atakuja, aidha awe ni kiungo namba 6 ambaye anakuwa ametanua au fullback wa timu pinzani wa kushoto, ataanza kumfuata. Wakati anamfuata Skudu atakuwa anauvuta ule mpira kwa degree 45 mara mbili mara tatu. Yule beki akireact kwamba anataka amfanyie tackling, pale pale anafanya step over, kisha anachukua mali na mguu wake wa kulia anatembea kwenye zoni ya 18 pembeni kabisa kwenye kibendera. Sasa hapo ataamua anapiga cross au anafanya fake cutback, anarudi tena nyuma kwenye zoni ya 15. Ndo staili yake ya uchezaji. Chenga la pili ni elastico. Ukimtazama Skudu akiwa kwenye zoni ya 18 wakati anaamua sasa kuingia ndani, mara nyingi sana anakuwa, yani kuna jinsi ambavyo anakuwa anachezesha miguu yake miwili, nashindwa kuielezea kwa Kiswahili hii elastico ili watu waweze kunielewa, Lakini wakati anaingia ndani kuna jinsi ambavyo anakuwa anabadilisha miguu yake miwili wakati anauvuta mpira kwenda sasa ndani kuitafuta ile zoni ya 14. Ni chenga lake hilo ambalo analo. Na chenga la tatu hilo huwa anapiga mara moja moja ni hocus pocus. Hizo ni chenga tatu ambazo mabeki wengi sana wamekuwa wana struggle kwenye 1v1 kuweza kumatch Skudu. Kiukweli kwa jinsi ambavyo Watanzania wanapenda mtu mwenye chenga, vyenga, skills, ujuzi wa hapa na pale, Skudu atakuwa ni kiburudisho cha majukwaa kokote kule atakokwenda, na hususa katika viwanja ambavyo ni vizuri na vipana kama pale kwa Mkapa, kwa sababu Skudu always anapenda uwanja mpana ili akiingia pembeni afanye zile nutmeg zake. Kuna watu wamekuwa wanazungumza kwamba ana umri mkubwa, miaka 33, lakini tunaangalia Yanga wamesajili nini? Yanga wamesajili akili. Yanga walipokuwa wanakutana na timu ambazo zinafunga basi, na hususa katika msimu uliopita, walikuwa wana struggle kuwa na mawinga ambao ni wazuri kwenye 1v1, au mtu anaweza akachukua mabeki wawili mpaka watatu afu asichukue mali. Ukiwa na mtu wa namna hiyo, means atakuwa anafuatwa na watu wawili mpaka watatu. Wale watu watatu watakaomfuata watakuwa wameacha space kwenye maeneo yao ambayo wametoka. Ni nafasi ambayo inaweza ikatumiwa labda na namba 10 au na wachezaji wengine wa Yanga, yani wakanufaika na hizo nafasi ambazo hao wachezaji ambao wamemfuata Skudu wamekwenda kumkaba. Itakuwa ni numerical advantage. Sio kama tunaelewana. Lakini kitu kingine ambacho Skudu pamoja na age yake miaka 33 anakuja kuongeza akili kwenye kikosi, kitu ambacho mawinga wengi wa Yanga wamekikosa. Mimi siangalie age yake. Naweza nikakwambia
Wanasema umri ni namba tu.
of course, tazama Madrid wamemchukua Joselu, ana miaka 33, mshambuliaji kutoka Espanyol. Juzi tu hapa Oriol Romeu ametambulishwa Barcelona na miaka 31. Tunazungumza ni vilabu vikubwa vyenye project kubwa, lakini unaangalia unasajili nini kwa wakati gani na unahitaji nini. So kwangu mimi sitoangalia age ya Skudu, nitaangalia umuhimu aliyokuwa nao.
Sports Arena.